Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Lukamba pamoja na mpenzi wake mpya huyu. Watu wanamwambia Lukamba, jamani acha ushamba kwa sababu toka umeachana na CECY sasa hivi imekuwa ni mtu ambaye unapenda show off sana, unapenda kuonyesha kwamba upo na mwanamke wako mwingine, lakini tunafahamu kabisa wewe ulikuwa unalelewa na CECY. Kwa hiyo haina haja kwanza kutuonyesha kwamba sasa hivi una mwanamke mwingine, sasa hivi si una enjoy maisha. Ni hapana, ni sifa za kijinga. Wanasema kwamba huyu mwanamke sasa hivi unamlisha nini? Kwa sababu tunafahamu CECY alisema kwamba alikuwa anakulea, ulikuwa una kitu chochote, ulikuwa uvai nguo za gharama, licha kuwa tunafahamu ulikuwa ni videographer wa Mondi na pesa ulikuwa unapata nyingi sana, lakini CECY anakuambia ulikuwa una chochote, ulikuwa una ustawi wowote, lakini sasa hivi toka umeachana na CECY, umekuwa ni mtu ambaye unampenda kumuonyeshea kwamba tayari umeshapata mwanamke mwingine, ulikuwa unamlingishia mwanamke wako. Juma Lokole ameweza kuchukua video ya kwake Lukamba, video akionyesha yupo na mpenzi wake anamshikashika vitu kama hivyo. Bidada ametulia kabisa, amesinzia, lakini waja wanamwambia kwamba utaachwa tu we mwanamke, usijifanye kujimwamba fai, kujiona umeshafika kwa Lukamba, wakati Lukamba alikuwa na SHUMIMI na SHUMIMI akaachwa, akaenda kwa CECY na CECY ameachwa, na sasa hivi yupo kwako. Kwa hiyo ni zamu yako na wewe pia kuachwa, lakini mapenzi yako hivyo. Unaweza ukasema anaachwa anaachwa, lakini sija akaachwa na akadumu kwenye penzi na wakaendelea kuishi vizuri kabisa hadi siku zikaenda. Kwa hiyo masuala ya kuachana yapo, anaweza kaachwa yeye au asiachane, yote yanawezekana. Umeona? Sasa Juma Lokole amekuja kupost hiyo video na akaja akaandika hapa akasema, sijui nacheka nini jamani, mimi sijui nacheka nini tu. Haya bana, huyu bidada kashajipatia na yeye mpenzi wake na kafurahia kabisa na ameridhika, amepata mpenzi. Acha tuone itaishia wapi hii kapo yao, kwamba acha aone ili penzi litaishia wapi, maana bidada anaona tayari kashafika. Bidada anaona kabisa tayari mimi nimeshamuwin, maisha yanaenda kama kawaida. Unasema kwamba ukishaachana na mtu haina haja ya kumuonyesha kuwa una mtu mwingine, eti hujutii. Yaani hapo mwenzio anakuona unateseka sana, jinga wewe na hizo shanga zako shingoni kama sangoma, mjinga wewe, jiongeze. Wasema mswati anahangaika, ukiona umeachana na mtu alafu unajifanya kuingia kwenye mahusiano haraka haraka, ujue bado unateseka na penzi la ex wako, hasa wanaume. Huyu mwanaume anateseka sana na penzi la CECY. Wasema wapenzi wakiachana alafu mmoja awe ndiye anajipostisha kila siku, mara anacheza, mara anaimba, mara anacheka, sijui anashika shika nini. Huyo jua anateseka na penzi la mtu aliyemwacha. Kwa hiyo wengi wanaamini kwamba mwamba anateseka, mwamba haja move on, bado anafanya vitu kumuonyesha kwamba CECY mimi sasa hivi nina chombo kingine, lakini CECY ndo hata hajali kabisa. CECY hana shida na Lukamba, kasha move na yeye maisha yake anaenda kama kawaida. Kwa hiyo anayeteseka hapo ni Lukamba kwa sababu ana force aonekane yupo sawa, lakini hana usawa wowote, anateseka tu na yeye pia, yani ana msongo wa mawazo. Kifupi ni kwamba anaweweseka. Ni Rayvanny Voice, wanaweweseka hao. Unasema kwamba Lukamba, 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 nimekuita mara tatu. Jaribu kubadilisha mfumo wa maisha, sio lazima kila kitu tuonyeshe mtandaoni. Sio kila kitu lazima utuonyeshe sisi watu wa Instagram. Vitu vingine afanye kuwa private kwenye maisha yako. Kweli sio kila kitu lazima ukiweke mtandaoni kwamba mimi sasa hivi na mpenzi mpya, mimi sasa hivi si nime move, inakuwa sio poa. Sometimes mpenzi ni wa kwako, mitandao ya nini watu wanakwambia. Wanasema kwamba bora kukosa kila kitu sio akili. Huyu mwanaume ameshakosa akili na anapambana kuonyesha maex wake kwamba ana furaha, lakini ni ya kulazimisha. Wasema nya vina muda basi, vina muda basi, tuko hapa kama vitafanikiwa. Ni Ndalo Voice. Wanasema kwamba Juma wanapenda kuwapa watu dhambi, wewe hutaki kuambiwa pita huku mwenyewe. Wasema si utaanza tu kumpiga vile vilivyokuwa unampiga Shu na CECY, na baada ya hapo mtaachana.
Na kuona Marioo upo kazini unapambania penzi lako, lakini hatuzani kama vitadumu. Hili penzi litaisha soon. Watanzania kwa kuombeana mabaya basi tunaongoza, sababu mtu anakuta anamwombea mwenzake mabaya kwamba hili penzi halitofika kokote, mtodumu, mtaachana. Kwa nini wewe uombewi mabaya kwenye ndoa yako, kwenye penzi lako kwamba wewe utaachana pia? Kwa hiyo sio vizuri jamani, kwa kile ambacho tunakuwa tunaombeana, haipendezi kabisa wala hainogi. Huyu anasema kwamba mfamaji haishi kutapatapa. Huyu mwamba anatapatapa sana. No mara wa yupo na mpenzi mpya, lakini bado anaimisi penzi na maisha aliyokuwa akiishi na CECY. Walikuwa wanaishi fresh kama marafiki, lakini baada ya kuachana ndo haya sasa tunaanza kuyaona. Anajitahidi sana kuonekana yuko happy, lakini hakuna kitu kama hiko. Wanasema kwamba hivi vitoto bana, sasa hako akipewa mimba na LUKAMBA sikata, katakuja anza lialia humu Instagram kwamba amekatelekeza. LUKAMBA sio mwanaume real, sio mwanaume wa kumwaminia kwamba huyu atadumu na mimi hata kidogo. Sema tu ndio hivyo, aga vielewi, hata ukivishauri vitoto vya hivi vinahisi kama vile unaviingilia kwenye maisha yake, vinakuona wewe bado ni mtoto kwenye mahusiano, wakati sisi kitambo tupo kwenye mambo haya. Kwamba ukimshauri mtoto mdogo ambaye anaingia kwenye mahusiano, ukimwambia bana, hiki ni kibaya, hiki sio sehemu sahihi, yeye anakuona hujui mapenzi, wewe bado kabisa hujakuwa, hujui chochote, tena ungenyamaza. Lakini ukweli ndio huo. Mtu mkubwa akikwambia kitu ujue kashakutana na vitu vingi ambavyo anavifahamu yeye, inabidi umsikilize sometime. Kwa hiyo ndo watu wanamwambia kwamba huyu atakuja aachwe na ataanza kulialia akiomba misaada kwa watu. Awe makini sana, atakuja apoteane. Wanasema kwamba LUKAMBA siku hizi ameshaamua kuwatesa watoto wa watu. Acha. Wanasema kwamba nimekumbuka vile Jux alivyo move on haraka after alipoachana na Vanessa Mdee, akaanza kuachia mapicha picha akiwa na yule mchina wake. Vanessa akachambwa humu Insta kwa kumuona, kwa kumwacha, kwa kuachana na Jux kwamba anateseka, ana wakati mgumu. Lakini mwisho wa siku tukaja kugundua kabisa kumbe Jux ndiye alikuwa haja move on, alikuwa bado anampenda Vanessa Mdee. Ndo maana mpaka sasa hivi bado anaendelea kulialia na nyimbo zake akimlilia Vanessa Mdee. Lakini Vanessa ndo hivyo, kashakuwa wa rotimi, hana muda tena kurudi huku. Huyu anasema kwamba vina muda basi wataachana tu, ni swala la muda. Usizani kama LUKAMBA ana akili ya kudumu na mwanamke. Akili yake inawaza ujinga ujinga sana na hawezi kudumu na mwanamke hata siku moja. Kwa LUKAMBA anamuona hawezi kuishi na mwanamke mmoja na wakadumu, wataachana tu, wataachana. Hizo ni imani za watu, wakimwona mwamba kabisa huyu si wa kudumu na si wa kukaa kwenye penzi na mtu mmoja, wataachana. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako chini, sisi tutapita nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote kwa wakati.